Baada ya kujionea hali, tumetoka Mbeya, ni mbali, Mbeya mjini. Sasa kama kuna hospitali iko karibu kwa jirani zetu kule Makete na kuna kilomita 9 zinawatenganisha, basi kwa niaba ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mwagiza meneja wa TANROADS mkoa wa Mbeya wafanye upembuzi yakinifu na usanifu wa kina wa kipande hiki ili kwenye vipaumbele vya Wizara ya Ujenzi, kwa namna ambavyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda wananchi wa wilaya ya Rungwe, basi kwenye vipaumbele vyake huko mbele ya safari, kadiri fedha zinavyopatikana, wakati barabara hii inakamilika, basi kwenye vipaumbele tuweke mpango wa kuunganisha na hizi kilomita 9 za kwenda Makete, ili wananchi wa maeneo haya mnapohitaji kutibiwa, tunaombea afya njema, lakini pale inapolazimu basi mwende kilomita 9 tu kwenda kwenye hospitali ya Ikonda.
Ameongea sana hili jambo la barabara. Unajua wakati mwingine matatizo hata kwenye ngazi ya familia, matatizo huwa yanaleta ugomvi. Mtu akipita kwenye utelezi anaanza kulaumu, anapita kwenye utelezi na amebeba ndizi, anaanza kulaumu kwa nini hapapitiki. Na mwingine anaweza akapitiliza akalaumu mpaka mvua, kumbe anasahau mvua isingekuja ndio utelezi usingekuwepo, ila na ndizi zisingeiva. Mbunge ameshakamilisha, na hata hivi sasa tulikuwa tunasubiria siku ya kuipitia tuone. Mimi Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi alishaniambia hela inatakiwa hapa na Mheshimiwa Rais alishasema hii barabara itengenezwe kwa kiwango cha lami, na mama akishasema sisi tulioshika kikapu ni kutekeleza. Ndio maana tumefika hapa ili utekelezaji uweze kuanza.
Wana Busokelo, Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri wote ni wachapa kazi sana. Wao wakipata barabara tu, naamini Busokelo itakuwa ni miongoni mwa wilaya nzuri sana hapa Tanzania. Kwanza ni kijani tupu, lakini pia wanachapa kazi sana. Lakini Busokelo hii wao ni wazalishaji, lakini pia wasafirishaji na pia ni wachapa kazi, hawana maneno mengi. Tunachoomba tu, Mheshimiwa mbunge amezungumza, ile barabara kilomita jumla karibu 56 zikiwekwa lami hizo barabara zote, wana Busokelo watang'aa zaidi na Samia Suluhu Hassan. Niwaambieni wana Busokelo, pale usoni kwa mji wetu wa Busokelo, wanaita mji makao makuu ya jimbo hili na wilaya hii, tumeweka taa. Uongo kweli? Lakini ukienda Chunya kuna taa za barabarani, ukienda Rungwe kuna taa za barabarani, ukienda pale Mbarali, Ubaruku, Rujewa kuna taa za barabarani, ukienda Chunya, ukienda Makongorosi, ukienda Matundasi kuna taa za barabarani. Tulikubaliana kama mkoa, tunataka makao makuu ya wilaya zote lazima tuweke taa za barabarani. Yale maelekezo aliyatoa Mheshimiwa Rais wetu kwamba hataki mkoa wa Mbeya maeneo ya katikati ya miji kuwe na giza, watu wafanye biashara usiku na mchana, ndicho tulichokifanya. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais.
Swala la barabara, tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi. Utakumbuka kwamba nimekusumbua sana bungeni na kila mara nilikuwa nakutumia message, lakini tunamshukuru zaidi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kumtuma. Nafikiri umejionea huko barabarani kuna viwanda vya chai, kuna kiwanda cha gesi, tunalima sana ndizi, tunazalisha maziwa, kila aina ya zao linapatikana halmashauri ya Busokelo. Kwa hiyo tuna kila sababu sasa tuwe na barabara kwa kiwango cha lami.
Watu wa Busokelo wanahitaji sana bei ya chai ipande na kahawa na mambo mengine. Kwa hiyo ninakushukuru, najua wewe ni msikivu pamoja na rais wako. Mimi nasimama kwa upinzani kama jicho la pili kuhakikisha mnafanya kazi vizuri, na mmekuja kwa sababu tumepiga kelele, ndio maana mnafanya kazi. Nakupongeza kwa kuwa watii.
Ametuletea timu ambayo inakwenda kutatua changamoto zetu kubwa ya barabara ya kuanzia Katumba kuja kufika Kandete, Ruangwa, kutokea Tukuyu.
Shida ya barabara mlima huu, kama serikali imeliona hili tutafurahi. Barabara ya kutoka Makete kuja hapa Mbeya ni muhimu mno. Tuna wananchi wengi sana hapo juu, hata mifugo iko hapo Kituro, tuna Kituro hapo. Sasa ingetoboza hii barabara, tunajua na Kandete itapata kakipande kabaki aka kilomita 4 sijui kwenda kuunganisha pale, tungepata hata hivyo, na Kandete inakuwa.
Ndio yenye kutoa msaada nani ki maendeleo. Tungependa kama itakatisha hapa ikapita Busokelo, basi Kandete nalo itakuwa jiji. Tunavyoona Wanyakyusa na maendeleo sana. Sasa hivi tuna makabila mengi, Wahaya, Wachaga, Wasukuma, wamejaa Kandete, wa Masai. Tunataka ipite barabara ya lami. Lami hufupisha shida, lami hutuondolea matatizo. Lami ikija tutaokoa wengi, wanafiaga wengi njiani. Kuja kuikuta kituo cha Kandete ni mbali. Ndio ni muhimu mno, na serikali kiliona hili tutapunga mkono wa asante rais. Na isipofanya hivi bado tunalia, atuangalie machozi. Sisi hatutaki kulia kwa serikali yetu teule. Tunasikia, tunajua ni sikifu na tunaamini atajenga tu, maana huyu sio mwanamke, ni mwanaume huyu, kwa akili zake ni mwanaume. Kwa hiyo tunaomba atuangalie sana Busokelo.